Stori za kumfanya mwanadada Paula ameendelea kuwa kimya na kupiga kimya kwa muda mrefu sana zimeendelea kushika kasi na zimeendelea kutaradadi baadhi ya maeneo mbalimbali, hususan pia kwenye mitandao ya kijamii zikiongelea kuhusiana pia na Paula kwamba amepotea, hayupo tena kwenye ramani, sio yule Paula ambaye alikuwa ni Paula wa matashtiti ambaye pia alikuwa kila uchwao, kila kunapoitwa leo basi unakuta ameposti jambo, ameposti picha, leo yupo kule, kesho yupo huku. Yani ilikuwa ni shagala bagala, unajua zile, unaweza kusema hivyo shagala bagala lifestyle ambayo alikuwa anaishi ni tofauti na sasa hivi, ambapo sasa hivi amekuwa akiishi life fulani pia la kunywea sana. Amekuwa ananywea, anakaa kimya muda mrefu, so watu wameendelea kuongea na watu wameendelea kuponda kwa upande pia wa Paula jinsi alivyo. Utakumbuka pia hata kuna juzi kati fulani watu walikuja wakaongea sana kuhusiana pia na the way ambavyo Marioo anamtreat Paula, amekuwa kama anamtreat like ambavyo Paula hajazoea kuwa. Umeona vile ambavyo alikuwa na Rayvanny, watu pia wakaanza kuhusianisha kwamba alipokuwa na Rayvanny alikuwa yuko free sana, alikuwa na uhuru, alikuwa na posti sana, lakini bata zilikuwa ni nyingi zile za kwenda Dubai, za kutoka hapo kwenda huku, ilikuwa ni jambo fulani ambalo ni normal sana, tofauti na sasa hivi. Ukimwona Paula ametoka, basi ujue amemsindikiza Marioo kwenye show, na utakuta show ya mbali ambayo wameenda ni show ya Zanzibar, kitu ambacho pia watu wanasema kwamba sio life la Paula, yaani kwa sababu ya ujauzito. Sasa kuna picha ambazo zimepostiwa na mtu mzima Badi mwenyewe pia, ambapo pia zikimuonyesha Paula pamoja na Badi. Paula anaonekana kwamba yupo kwenye swala zima pia la mafunzo ya uzazi ama mafunzo ya ujauzito ambapo pia ameendelea kuyapata. Sasa kitendo hicho pia kimefanya watu pia waanze kuhisi kabisa kwamba okay, kwa haya mambo yanayotokea yote ni kwa sababu pia ya huo ujauzito ambao inasemekana yupo nao sasa hivi, kwa sababu pia amepotea siku hizi, yupo kabisa pia kwa sababu yupo kwenye mafunzo ya uzazi. Na mwisho wa siku pia watu wanasema ngoja tusikilizie tuone picha ambavyo pia litakuwa linaelekea na tuone pia mwisho wa picha hili hapa la kivita, unaona eh? Tuone pia mwisho wa lile picha la kivita ambalo pia linaelekea kwa sasa hivi. Umeona kabisa pia kuna watu mpaka wanaongea kwamba siku hizi tumemwelewa sasa P Funk Majani kwa nini alikuwa amemsusia mama yake kazi ya kumlea mtoto, kwa sababu aliona mbali kwa kutokana pia na malezi ambayo ama kutokana pia na tabia za Paula jinsi ambavyo yupo na umeona yaani kwamba kwa sasa hivi Paula jinsi alivyo na ambavyo amejiachia, kitendo cha kwenda kubeba ujauzito wa Marioo na mtu ambaye pia bado hajajitambulisha rasmi kwenu ni kitendo ambacho pia ni kama ni cha kudharaulisha hivi eh. Ni kitendo ambacho pia kinafanya mzazi ajione kabisa kwamba huyu mtoto amenidharau kiasi hiki. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba ndio maana P Funk Majani ambaye ni baba yake mzazi na Paula, producer maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, ambaye anaweza kumuita the living legend, kwamba aliona mbali na kuamua pia kujiweka pembeni na kusema kwamba sasa mambo ya kufanya pia vitu kama hivi ama mambo pia kujiweka karibu na mtoto kama huyu hapa kwenye malezi ni kitu ambacho pia alikuwa amekiona mbali, kwamba alijua kabisa kwamba mtoto huyu atakuja pia kuwatia fedhea, kuwatia aibu kama ambavyo pia amefanya sasa hivi. Lakini pia watu wamekuwa wakizungumza na watu wamekuwa wakiongea the way ambavyo Paula yupo amepoa sana, amekuwa hana mambo mengi kama ambavyo alikuwa na mambo mengi kama kipindi kile. Amekuwa sio Paula yule wa kujiachia sana, amekuwa sio Paula wa kwenda huku na kule, amekuwa sio Paula pia yule ambaye alikuwa na nuru mapicha kwa sababu ya ujauzito ambao pia yupo nao sasa hivi, na ndio maana pia ameenda kwenye swala zima pia la mafunzo, ameenda pia kwenye swala zima la mafunzo ya ujauzito ama pia mafunzo hayo hapo pia ya mimba, kama ambavyo pia imeonekana hapo na mapicha ambayo pia amekuwa yakiendelea kutokea na mambo mengine kaa hizo hapo. Lakini utakumbuka pia hata vuta ni kuvute za Paula kuhusishwa kwamba ana date na fulani, Paula yupo na fulani, imekuwa pia ni vitu viwili tofauti ambavyo pia havijawahi kutokea, vilikuwa vikitokea pia kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni jambo ambalo pia ni la tofauti kidogo. So Badi kama pia amemweka Paula kwenye kundi fulani hivi mpaka anaonekana pia mtoto fulani ambaye amechina, anaonekana pia ni mtoto fulani ambaye pia sasa hivi haeleweki, kwamba watu wanajiuliza maswali kwamba itakuwa ni ujauzito tu pekee ndio ambao umepelekea mpaka Paula atulie kiasi hiki, ama pia ndo amekuwa kitendo cha yeye kukua, amepata pia akili ya utu uzima, sasa ameona kwamba atulie, lakini bado watu wana doubt kuhusiana pia na umri wa Paula kwamba Paula umri wake sio wa kusema eti atazima kiasi hiki, ama Toto Badi ameamua kumpatia nini Paula, ni mpaka Paula ameamua kukubali kuzima kiasi hiki na kukaa kimya kiasi hiki, ama ndo vile anajipanga kwamba atakapokuja kurudi mjini arudi kwa matashtiti yote ambayo pia alikuwa ameyazoea na vile ambavyo alikuwa amezoeleka kwenye game na kwenye vile ambavyo pia alikuwa anavifanya kwenye maisha yake yote ambayo pia alikuwa anaishi. Lakini hata mama yake siku hizi amekuwa sio mtu sana wa mitandao, amekuwa sio mtu pia wa kuposti posti picha. Utakumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa ikikaa kidogo tu mara Paula ameposti picha yupo na mama yake somewhere, amemsindikiza labda gym, wameenda labda sehemu wanapata juice, wanakula, wanafanya nini. Ni tofauti kabisa na siku hizi. Ni kwamba Badi atakuwa amempa sheria sana, ama tu imetokea ujauzito wake Paula umechukia mambo ya mitandao, umechukia pia mambo ya kujiachaacha sana, yani kama zile umepooza mpaka ameamua kupooza, ni kama vile anaamua sasa mpaka kupoteana kwenye game, kwenye ramani. Unajua Paula haimbi, lakini Paula haigizi, ila ni mtu maarufu kutokana pia na wazazi wake. P-Funk Majani ni producer ambaye ni legend, ni mkongwe kwenye game, lakini pia mama yake ndo huyo hapa ambaye ni Mbongo Movie. Umeona, napomzungumzia Mbongo Movie pia unapozungumzia wanawake watano kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, basi huwezi kuacha kumtaja Kajala Masanja ambaye ni mama yake Paula. Kwa hiyo Paula haimbi afanyi nini, lakini alikuwa ni mtu ama ni mtoto ambaye yuko kwenye peak bado. Unapozungumzia celebrities kutoka Tanzania, watu ambao ni maarufu ama famous kutoka Tanzania, ulikuwa huwezi kuacha kutaja jina la Paula. Sasa imekuwa ni tofauti na sasa hivi ambapo unaweza mpaka sometime ukasahau kama isipotokea show ya Marioo kwa Danai somewhere, ukasahau kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Paula. Yote haya yamekuja kwa sababu ya hali yake alionayo, na ndio maana pia hata hizo picha zimekuja kuanza kutembea sasa hivi zikionyesha Paula yupo kwenye mafunzo ya uzazi, kwamba anajiandaa kuwa mama, na kama ambavyo tumesikia kwamba ana ujauzito. Kwa hiyo kama ameamua kujiandaa kuwa mama sasa hivi, pia lazima atemane na mambo mengine ambayo alikuwa anayafanya, mambo ya ujana ujana aliyokuwa pia anayafanya days back, aliyokuwa anayafanya huko nyuma hivyo na vitu vingine kaa hivyo hapo. Sema hizi mambo huwa zinatokea pia na kila kitu kina wakati, ila watu wanasema huyu Paula hata kama sasa hivi hayupo kwenye ramani, hayupo kwenye reli, anafanya hivi kwa sababu tu ya ujauzito. Lakini ikitokea ujauzito sasa Paula ujauzito wake labda ikitokea ameshajifungua tayari, kitu ambacho atarudi nacho, atarudi pia na kitu ambacho pia ni kikubwa zaidi, ama pia atarudi kwa kishindo kikubwa kabisa kama ambavyo pia tumekuwa tukimzoea. Anyway, ngoja tuendelee kusikilizia, lakini pia she's cool, yupo cool sana na mpaka watu pia wanaanza kuleta doubt kimtindo, lakini najua ni kutokana pia na hali yake na mambo mengine kaa hizo hapo. Oh yeah, wanaitazama inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto dada.